Jina naitwa Eric Kiaruzi Mopa. Ni jina nilipewa lakini lina kirefu. Kirefu chake ni Man of Perfect Authority, ndio maana ya Mopa. Lakini obviously nilipewa kutokana na mpira kipindi nipo shule yani nilikuwa striker. Baadaye nikaenda kucheza center back. Sasa majukumu niliyokuwa nayafanya yakaonekana ni majukumu makubwa, afu nilikuwa mdogo. Nikizungumzia Mtibwa kwa msimu huu, mwenendo kidogo umebadilika, sio mzuri. Kwa sababu tulianza na consistency nzuri, tumeshinda back to back mfululizo almost mechi kama 9 hivi hatujapoteza. Mechi 9 tumeruhusu goli si 2, ilikuwa ni mwenendo mzuri sana, lakini nadhani hizi mechi 3 4 nyuma mwenendo wetu sio mzuri. Hatujafeli, lakini ni mpira, kuna muda mpira unabadilika, lakini hii situation ni jinsi ya kuienda, mnapaswa mjue nyie. Inaweza ikaja mkaiende vizuri na inaweza ikaja mkashindwa kufanyaje kuiende, mkaja kuienda umechelewa sana. Lakini naamini kila siku tuna backup, tunajua tumekosea wapi, tunarekebisha. Tukikosea tena tunajua tumekosea wapi, tunarekebisha. Naamini utakaa sawa. Ni kipindi kinapita tu hiki. Hey, pressure ipo kwa sababu ni yani mkipoteza mna pressure. Alafu pia ni raundi ya pili. Raundi ya pili sio kama raundi ya kwanza. Ina maana leo mkicheza mkifungwa imeisha, hamtarudiana tena. Kila tunapofungwa tunaumia na tunawaza, na hamna mtu mwingine atakuja kuitoa Mtibwa hapa. Ni sisi wenyewe, yani sisi wachezaji na uongozi kwa ujumla ndio utaitoa Mtibwa hapa kuipeleka sehemu inayotakiwa, sio mshabiki, sio nani, ni sisi wenyewe wachezaji. Ina maana sisi wenyewe tunataka tukae tujue tunataka tuipeleke wapi Mtibwa, tuirudishe ilipotoka, tuipeleke juu au tuiache ilipokuwa. Hasa ndo sisi. Lakini sisi malengo yetu makubwa ni kupambana. Hamna kitu kibaya kama kushusha timu. Mimi sipendi kushusha timu. Yaani kwa upande wangu mimi sijajua wengine, lakini sipendi kushusha timu na naumia, yani kwa nini tunakosa matokeo na kwa nini tumepata hii hali, lakini naamini tutapambana na Mwenyezi Mungu atajali, tutaweza kutoka hapa tukaenda sehemu nyingine. Najua ya Mungu ni mengi, unaweza ukakaa ukapanga hivi baadaye ikatokea hivi, lakini nachoamini hatukati tamaa. Yaani issue ni kwamba tusikate tamaa tu, tulipoanzia hapa hapa tuendelee pale pale, lakini naamini tutatoka. Yani kila siku tunavyoenda tunabadilika, ila naamini tutatoka, yani japokuwa kipindi ni kigumu. Hii ni kazi yangu kusema kweli, lakini kitu ambacho kina ni surprise ni kwamba sipashi kutoka kwenye timu nikiwa imefanya vibaya au timu ikiwa pabaya. Na maana hata nikikaa na wachezaji wenzangu, hata kama watoa ushauri, sipendi mtu aondoke watu wamseme kwa mabaya, mtu aondoke watu wakuseme kwa mazuri. Kutoka Mtibwa wanakuambia Mtibwa imefika nafasi ya 5, nafasi ya 6, hata ukienda sehemu nyingine unakuwa perfect, yani unajua kwamba mimi niko fresh, lakini ukishusha timu ya watu afu kaondoka inakuwa sio nzuri. Maana ushauri tunapeana, lakini kwenye kuondoka ni maslahi. Hofu ni kubwa. Yani kwenye mpira ni usipokuwa na consistency nzuri daima lazima uwe na hofu. Inaona sisi hofu tunayo japokuwa tupo kwenye ligi moja. Na wao wanaweza wakawa na hofu pia kwa sababu nadhani hawana mwendelezo mzuri. Umeona? Ina maana sasa pale tu ni nani atakayekuja amejiandaa vizuri. Lakini sisi tuna hofu kubwa sana kwa sababu tumepoteza mechi 3 almost 4 mfululizo. Yani ambazo hatukutegemea, yani kitu ambacho kimekuja unfortunately kwamba tunafungwa leo, tunaenda kesho unajua tutashinda, tunafungwa, kwa nini? Lakini kila siku tunakaa tunajadiliana, tunajua tunafanyaje. Yani kila anayekuwa huku underdog anacheza kwenda Simba, Yanga, Azam. Haya mengine yatatokea kwenda nje, lakini target yake ya kwanza lazima uanzie vilabu vya nchi yako vikubwa. Ina maana hata huko Ulaya wanaocheza Hispania wanaanza kwenda Barcelona kwanza, Madrid, wanaocheza Ujerumani ukimuuliza atakwambia Bayern,